Umar al-Faruq khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anasema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, awaambia la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa furahisheni wala isiwa ghuri na kuwababaisha kule kuzungumza sana kwa mtu, kule kuzungumza sana kwa mtu, kwamba mtu anazungumza anazungumza anatokwa na maneno, inaitwa tantana. Tantana kathratul kalam, tharthara. Mtu anazungumza maneno yanayomhusu, maneno yasiyomhusu, anaropokwa, anatokwa na maneno yote, bila shaka anakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah jalla jalaluhu, ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa babaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza sana kwa mtu anatokwa na maneno mengi sana, isiyo babaishe. Walakin man adda al-amana wa kaffa an a'rad an-nas fahuwa ar-rajul, yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu na kuzungumza kuhusu heshima za watu na majina ya watu, akauchunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndiye mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokwa ropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi fulani hivi fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu yuko katika sunna, huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu.
Hapa limekuja swali, kuna mtu anauliza, Daktari Islamu dai wa Kenya, je, ni salafi? Labda niwaulize nyinyi wasikilizaji, kila maana wasikiliza kila mtu, ushawahi kumsikia akilingania dawa salafia hata siku moja kwamba hii ndio dawa salafia, hii ndio haki? Sasa atakuwaje mtu dai wa salafia alafu halinganii dawa salafia?
Haya tu. Kwa hiyo mimi nikawa nimeyazungumza maneno hayo na jawabu langu likawa hilo, kwa sababu simjui sana, sijamsikia katika uwanja wa dawa na kulingania dawa salafia. Maana kile analingia dawa salafia, ukisikiliza utaona mwelekeo wake tu kwamba anaelekea wapi. Akipita utaona kwamba apite njia gani, maslaki yake ni ipi, ulinganizi wake ukoje. Sasa mimi nikazungumza maneno hayo ya ujumla ambayo yanaweza kutoa taswira kamili juu ya maslaki ya mtu huyo. Sasa yeye alipokuja kujibu akazungumza maneno ya ajabu kabisa ambayo hayatarajiwi kwa mwanafunzi aliyemaliza thanawi kuzungumza kama hivyo, ambaye anauelewa juu ya da'wa salafia. Yani mwanafunzi aliyemaliza marhala ya thanawia anauelewa katika masala ya da'wa salafia, hawezi kuzungumza maneno kama hayo. Lakini ajabu yeye akazungumza. Mpaka nauliza, hii doktora hii ni katika mambo ya dini au katika mambo mengine? Kuna watu wanaambia kwamba amesoma mambo mengine huko, hiyo master na doktora si mambo ya dini. Kidogo nikasema labda afadhali, labda kwa hivyo, labda ndio ikawa shida iko hapo. Lakini kwani lazima umalize ufike doktora na nini ndio uweze kujua mambo haya? Mbona mambo haya wanajua hata wanafunzi wetu wadogo tu. Lakini nikafikiria tena nikaona labda alipatwa na ghadhab kidogo, kwa sababu hakutarajia pengine kwamba watu watasema maneno yale, kwa akaghadhibika, akawa amekasirika. Lakini sasa kwa mtu ambaye si salafi utatarajia nini tena? Unatarajia atajibu nini? Maana ukienda huku kufikiria tena, sasa kama mtu ambaye hayuko katika manhaji sahihi, wewe unatarajia maneno kama haya, yeye atajibu vipi? Sasa atajibu hivi hivi tu. Basi yeye akaanza majibu yake kwa kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambayo leo ndio tuko mhadhara wetu leo. Kauli ambayo Kwanza alitakiwa aihakiki juu ya usahihi wake kwamba ni kweli Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema maneno haya, maana yeye mwenyewe anasema Umar radhiyallahu anhu amesema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, si kama ametoa wapi, mara kwa mara, kwamba Umar alikuwa akiwaambia maneno haya.
Umar al-Faruq khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anasema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara.
Sasa pengine akafanya bahthi ndefu sana akaona kwamba Umar mara kwa mara alikuwa akisema maneno haya ambayo tutayataja hapa. Alitakiwa kwanza kama msomi ahakiki maneno aliyotaka kuyasema. Ni kweli Umar ameyasema, na kweli alikuwa akiyasema mara kwa mara, au hii mara kwa mara kaileta yeye, kwamba alikuwa akiwaambia la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanatahu walakin man adda al-amanata wa kaffa an a'radi an-nasi fahuwa ar-rajul. Akatafsiri, isiwafurahisheni wala isiwaghuri na kuwababaisha kule kuzungumza sana kwa mtu, na nukuu kama alivyosema kwamba mtu anazungumza anazungumza anatokwa na maneno, inaitwa tantana. Tantana kathratul kalam, tharthara, akasema hivyo. Mtu anazungumza maneno yanayomhusu na yasiyomhusu, anaropokwa, anatokwa na maneno yote, bila shaka anakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah jalla jalalu. Kisha akasoma aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Umar bin Khattab amesema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, anaendelea, isiwababaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza kwa mtu anatokwa na maneno mengi mengi sana, isiwababaisheni. Yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu, mtu akachunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndio mwanamume, huyo ndio mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokoropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu na yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu, fulani hivi, fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu hayuko katika sunna.
Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa babaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza sana kwa mtu anatokwa na maneno mengi sana, isiyo babaishe. Walakin man adda al-amana wa kaffa an a'rad an-nas fahuwa ar-rajul, yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu na kuzungumza kuhusu heshima za watu na majina ya watu, akauchunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndiye mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokwa ropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu yuko katika sunna.
Huyo anayemzungumzia pengine ma taarifuhu, akisema hivyo ma jalasta ma'ahu hatta walau yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemuona juu kwa juu. Akaishia kwenye mtiririko wa maneno hayo, yani kawa agomba tu, gomba tu.
Huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu.
Silikuwa mgombesha nani sasa? Maswali sasa kuja, je, analingania dawa salafia? Je, atahadharisha juu ya uhizbia? Je, anawatahadharisha mahizbi na watu waliopinda?
Wenzake ni kina nani? Kina nani anaofanya nao dawa? Anatoka na nani? Anaingia na nani? Nimezungumza hivi na nimezungumza hivi kwa misingi ya salafia, misingi ya dawa hii, sikuropoka tu. Sasa mbona wagomba? Mgombesha nani? Gomba kweli kweli. Lakini hii ndio shida ya walinganizi wa aina hii, ndio shida yao kubwa kabisa. Maneno haya yamekiuka misingi madhubuti kabisa ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo kama ni mjadala basi uanzie hapa, achukue maneno yangu yaangaliwe katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, alafu achukue maneno yake aingize katika, tuingize katika misingi ya ahli sunna, yachakatwe huko alafu yatolewe, yaangaliwe yako katika usahihi. Suala la kuwazungumzia walinganizi, walimu, makhatibu, wadarasishaji, nataka ufahamu kwanza hili si swala binafsi kwamba mtu azungumza mambo ya watu. Ukimzungumza mtu huyu utakuwa umezungumza jambo lisilokuhusu. Kama ingekuwa wewe wafanya biashara zako, wauza mbuzi, wauza juisi, wauza vitambaa, wauza spare, wauza chakula, mimi nikizungumzia kuhusu biashara yako, nimekaa hapa kwenye mimbar na kutaja wewe, nazungumza biashara yako, hapa nimeingia kwenye jambo lako binafsi na kutafuta riziki. Lakini ukishaikanyaga mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubinafsi unaondoka, kwa sababu wewe wazungumza na umma, na umma utakujua man anta, nani wewe. Kwa hiyo suala la kufikiria kwamba hayo ni mambo binafsi, kwanza hilo lifute. Maana ataka kuelewesha wale watu wake waliomzunguka na wanaomsikiliza kwamba sisi tumezungumza mambo binafsi yake. Sikuzungumza jambo binafsi yake, sisi tumezungumzia da'wa. Laiti ungelikuwa uko huko kwenye shughuli zako, sisi tusingeshughulika na wewe. Ungeendelea pengine wewe wauza kitu gani, sijui ufanye hivi na shughuli zako, waangalie mambo yako, sisi tusingeshughulika na wewe zaidi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu basi, na kunasihiana katika kheri, kwa kuwa sisi ni Waislamu na ndio tabia yetu, mwenendo wetu. Lakini ukishavaa kilemba cha dawa, na hili ni kwa mtu yeyote yule, ukishavaa kilemba cha dawa ukakaa ukawa wazungumzia dini, hapo tena masala ya ubinafsi yameondoka. Yale utakayozungumza Waislamu wanapaswa kuyaweka katika mizani ya kisheria, wayapime ni ya sawa au si ya sawa. Kwa hiyo daktari, na kushauri ufanye utafiti kwenye jambo hili. Kwa nini umeita mambo haya kama ni mambo binafsi? Na sisi tuzungumzia jambo la dawa. Dawa ni jambo binafsi? Dawa sio jambo binafsi. Ungekuwa labda wafanya dawa uko wewe na familia yako tu wazungumza na watu wako nyumbani, sawa, lakini wakaa msikitini, wakaa kwenye mimbar na kwenye vinara wazungumza kwenye mihadhara, wazungumzia Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sio binafsi tena sasa hivi. Hilo ni jambo linalowahusu Waislamu wote, na kila Muislamu mwenye maarifa na ujuzi na elimu juu ya hilo anachokizungumza ana haki ya kukizungumzia kama ni cha haki au ni cha batil. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza. Pia suala la watu kutahadharishana na kutaka kujua juu ya mwenendo wa mtu fulani na dai fulani, na pakatoka majibu kama haya tuliyoyatoa, si sahihi kuyaita kuwa ni tantana au ni tharthara au kathratul kalam. Yawa vipi tantana? Yani leo mathalan wewe hapo umekaa kwenye meza yako wasomesha watu matn al-40 an-nawawiyya mathalan, aja mtu au kwenye darasa auliza kwamba kuna mtu fulani anasomesha mahali fulani, lakini sijajua ni Shia au ni Khariji au ni mtu aina gani, lakini ana elimu huyo. Akakupa wasifu wake, ukaona kana kwamba kuna alama kana kwamba ni Shia hivi, wewe umjui.
Wajibu wako ni nini? Mimi mtu huyo anihusu, haya ni mambo yake binafsi. Wewe kama waona utaenda kusoma nenda, ukitaka kubaki hapa baki. Utasema hivyo? Au utaanza kuzungumza hatari na ubaya wa mtu kwenda kusoma kwa watu wasiokuwa katika mstari wa sawasawa? Sasa inavyotakiwa hivyo. Je, ukisema hivyo utakuwa umefanya tantana? Nakufundisha nani maneno haya? Wajua kuna vitu vingine inatakikana watu wale wanaozungumza kwenye vinara na katika manabir na kukaa katika halaka za ilmu, watakiwa waangaliwe hawa wamesoma wapi, mwalimu wake ni nani katika hii da'wa. Hili jambo ni muhimu sana. Huyu elimu yake kaichukua kutoka kwa nani? Yaani sizungumzi yeye binafsi, yani kuna haja ya kupembua hili jambo kwamba huyu alikaa mahali fulani akasoma kwa mwanachuoni fulani kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, iwe ni mwezi mmoja, miezi mitatu, mwaka, miaka mitano, miaka 10, lakini nani aliyemsomesha jambo hili? Kuna haja ya kuwaangalia hawa watu, kwa sababu hawa watu wanaojisomea somea hawa, wao wajisomea wao wenyewe, kuna shida kubwa sana, iko shida kubwa. Kwa hiyo hii si katika tantana. Atakapokuja mtu kukuuliza kuhusu Rafidhi, mtu mshia, ataka kujua kuchukua ilmu kutoka kwake au kutaamali naye katika jambo la dini na kushirikiana katika da'wa, ukamjibu yule Muislamu aliyekuuliza katika misingi ya sawasawa kwamba haifai kushirikiana na mtu huyu, haitwi tantana. Mtu anakuuliza kuhusu mtu ana itikadi za kikhawariji na mwenendo wake na maslaki yake yako hivyo, iko hivyo, wewe ukamjibu kwa haki, haitwi ile tantana ya doktor. Amekuja mtu anakuuliza kuhusu mtu fulani sufi kuburi, je, yafaa kumfanya ni mwalimu au kumfanya khatibu au kuhudhuria darasa zake? Ukimjibu ilivyo sahihi, sio tantana wala sio tharthara. Amekuja mtu kukuuliza kuhusu hizbiyun, ikhwaniyun, sururiyun mathalan, qutbiyun, ukamjibu juu ya ubaya wa maslaki watu hawa, hiyo sio tantana wala sio mambo binafsi, na huo ndio wanaume. Sasa kubadilisha maneno kuyafanya kwamba hii ni tantana tantana, sasa wewe utakuwa ulingania kitu gani? Salafi anaweza kusema maneno haya? Kwa hiyo yeye amezungumza maneno hayo, akaleta maneno ya ajabu kabisa. Alafu pia akachukulia kwamba kusema maneno haya ni kuropokwa tu, na hizo ni tabia za kike.
Tantana, kuropokwa na kuzungumza maneno bila ya kukisia, bila ya kufikiria, bila ya kujifanyia muraqaba na muhasaba amama Allah azza wa jalla. Huo sio uume, hiyo ni sifa ya wanawake.